E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Mastaa mbalimbali wamezidi kumiminika hapa baada ya Diamond Platnumz kuwa ameweka wazi kwamba Zuchu tayari kashajifungua. Jokate Mwegelo namuona hapa, Adi Voice na Nadoli Shilole, namuona hapa Maua Sama, Aunty Ezekiel, Jacinta Misinino, Zamaradi Mketema, Wolper, wote nawaona hapa na watu wengine kadha wa kadha. Nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together tuweze kuona mastaa wanasema nini hapa kwenye page ya kwake Diamond Platnumz baada ya kuwa amethibitisha kuwa tayari Zuchu kajifungua. Ambapo tukianza na Mwijaku, Mwijaku tayari tumeshaona alichokisema. Anasema kuwa eti Mwijaku anasema alhamdulillah, nilikuwa na hofu na mchoko wake, lakini nimefurahi kapushi mwenyewe. I'm so proud. Watu wakamshambulia kweli kweli kuwa hapo sio chumba cha kupush, hapo ni chumba cha operation. Baba Levo akaandika Dr. Lukuga, Dr. Lukuga. Haya. Baba Levo bwana akapata mdogo wake, au sio? Huyu anasema mheshimiwa, naomba 20,000 niongezee mtaji wangu. Haya. Jokate Mwegelo akaandika mashallah, mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu awalinde na husida na kuwapa baraka tele tele. Anasema karibu katika dunia baby girl. Huyu anasema kwamba amin ya Rabbi. Huyu anasema kuwa shangazi kwenye husida ndio weka mkazo. Shangazi kwenye husida ndio weka mkazo. Hapo ambapo Jokate anasema mashallah, Mwenyezi Mungu awalinde na husida na kuwapa baraka tele tele. Huyu anasema mheshimiwa, naomba 20,000 ya swadaka. Huyu anasema Jokate, nimefurahi sana mke mwenzio kapata mtoto, hongera sana, huna roho mbaya. Mke mwenzie tena, mbona hayo yalikuwa ni ya zamani sana. Mbona yalikuwa ni ya zamani sana jamani. Haya. Huyu hapa anasema maneno yanatoka kwa mwanaume haya. Haya bwana, kwamba maneno yanatoka kwa mwanaume haya. By the way, amemchana huyu aliyemwambia eti Jokate umefurahi mke mwenzio kupata mtoto, huna roho mbaya. So hapa na hayo ni maneno kabisa yanatoka kwa mwanaume. The Voice akasema hongera sana mkubwa. Huyu anasema kaka, kwenye DM yako Instagram nimekutumia kitu, please kisome. Wanamwambia The Voice. Haya. Nana Dolls akaandika mashallah, mashallah, congratulations to you both. Huyu anasema kuwa Nairobi Gospel by the way, wakaandika congratulations. Shilole akaandika mashallah, hongereni sana ise. Huyu anasema bosi, nina njaa, naomba nije kula kwako, sina hela leo. Haya. Jacinta akaandika hongera nyingi kwenu, Mungu amkuze vyema star girl. Hapa huyu anasema we sasa na wewe pia uzae. Jacinta wanamwambia. Huyu anasema Jacinta bado wewe sasa uzae, unazeeka. Kwa sababu kwamba Jacinta na wewe uzae basi umri umeenda. Jacinta na wewe sasa uzae. By the way, hiki kitu Jacinta aliwahi kufoka siku moja akadai kuwa watu wanamwambia azae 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 azae. Utadhania wao ndo wanampangia maisha. Huyu anasema hongereni sana. Huyu ni Aunty Ezekiel. Hongereni sana Aunty Ezekiel bwana, kuwa ni mtu mmoja safi sana. Yaani ni mtu ambaye anatoa ushirikiano sana kwa mastaa wenzake pale ambapo wanakuwa na majambo yao. Amekuwa ni mmoja kati ya watu safi sana, safi mno. Asokuwa na kinyongo nini, safi amenyoka, au sio? Lakini pia Maua Sama kaandika kuwa hongera sana to you, kwamba hongera sana to you too. Haya. Huyu anasema Aunty Ezekiel, alafu kuna mtu alienda leba na makeup mix by Yasi Wigi. Anasema mastaa muwe mnatupumzisha please. So wanamwambia Aunty Ezekiel kuwa rafiki yake Wema Sepetu yeye alienda leba na makeup mix by Yasi Wigi. Haya bwana. By the way, hapa Maua Sama pia wanamwambia watu kuwa tunasubiri wewe, kwa sababu kwamba bado wewe Maua Sama wetu, kwa sababu kwamba Maua uko wapi kwani siku hizi? Nijibu basi. Zamaradi Mketema akaandika hongera sana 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 sana. Misinino akasema mashallah, hongera sana shemlake, Allah wakuzie mrembo wenu katika afya iliyo njema inshallah. Huyu Misinino by the way juzi hapa ametoka kujifungua. Mashallah maandika hongera sana jamani. Wolper maandika hongereni sana. Chibaba maandika hongereni sana, Mwenyezi Mungu awalindie mwanenu mashallah. Lakini pia Test Chocolate akasema mashallah mashallah. Api akaandika hongereni sana jamani, this is amazing. Lamata akaweka emoji ya makopa. Juma Lokola anasema mashallah. Jinako Warawara hongereni sana.
Lakini pia Sishikiki akaandika beautiful. Agi Baby anasema hongereni sana. Ajrat, huyu ni mdogo wake Nifa, akaandika lelelelele. Fatuma dadake Juksa akaweka emoji ya kushukuru na love. Liliomi anasema hongereni sana. Rubaina binti Salumu ex wa Mahaji Manara akaandika anasema mashallah. Baila huyo ni stylist wa Zuchu anasema mashallah. Kevin Kibenje maandika hongereni sana ise. Lakini na watu wengine by the way, as a boy mchekeshaji huyu anasema asanteni sana kwa kufuata ushauri wangu, karibu tena Zuhura na mwenzako Nasibu. Anaenda kama Dr. Azaboy, au sio? Queen Masanja ameweka maimoja makopa. Gladness Kifaruku anasema haka ka feelings bwana, wanaojua wanajua. Big congratulations. Chatu Mandota maandika hongera sana mama. Lakini pia hapa namuona nani, Kasimu Mganga anasema mabrok, kaweka emoji ya makopa. Ogagas kaandika congratulations. Chris Outfit ameweka emoji ya makopa. Mchaga sema hongera sana big boss. Lakini pia namuona hapa nani hapa, watu ni wengi by the way ambao wamejitokeza hapa na kutia neno. Natafuta hapa mastaa kidogo ambao yes. Huyu anasema kuwa Aika na Vikenzo akasema hongereni sana you too. Lakini pia Dulvani akasema hongera sana familia. Kiredio akasema Diamond anaonekana machozi machoni amelia sana. Hongera sana mama star, baba star, bibi star, pande zote mastar, maanko mastar, maanti mastar, sisi mashabiki mastar. In short huyo alizaliwa leo atakuwa star kuliko baba yake. Mungu ni mwema. Lakini pia Doni Fumbwe kaandika kuwa akaweka maimoji ya makopa hapa. Barnaba akaweka maimoji ya makopa pia. Ricardo Momo anasema kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Kwa nini Ricardo Momo ameandika hivyo? Akasema kwamba kwa nini lakini mzee baba, mzee wa kudere, maneno yako hayaelewekagi kabisa. Huyu anasema sodakta kwa sababu kwamba wewe mzee wa busara, dongo hilo. Kwa sababu kwenda brother, ujenzi wako kama unabomoa, ila kwa kuwa wamekuamini sawa. Huyu anasema Alia Nasibu akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema hongereni sana ise. Huyo ndo atakuwa eti demu wangu. Huyu anasema kwamba hata akajafumba macho kutoka kwa Mario. Huyu akaja akasema kuwa alo, mashallah, hongereni sana ise, hongereni mno. Huyu anasema kwamba ya dunia ni mengi, inabidi mumpe husia bigi. Ya dunia ni mengi, inabidi mumpe husia bigi. Huyu anasema kwamba I appreciate more. Huyu anasema mashallah, mashallah, hongereni sana ise. New mama and papa in Tanzania. The world, kwamba the world are watching. Huyu akaja akasema kwamba hongereni sana ise. Anasema many blessings always. Kama unapenda kujifunza dua na sura katika Qur'an, okay.